Zetu pia ukiangalia trend ya watu kuweka na kutoa pesa, uwekaji pesa umekuwa kwa miezi mitatu iliyopita. Pamoja na kwamba kutoa kumekuwa kwingi, lakini pia kutoa pia kumeanza kushuka mwishoni mwa mwaka. Kwa hivyo people are balancing kutoa na kuweka hela. Tumeweza kutoa pia mkopo, tulikuwa na balance ya milioni 300 Oktoba, tumefunga na 470 na target yetu ni bilioni 1.2 by end of this quarter. We are also in the good track. Tumefungua account mpya 158 zenye balance ya milioni 680 ambayo imegrow zaidi ya target yetu kwa asilimia 53. Tumeuza share mpya kwa kipindi cha miezi mitatu ya thamani ya milioni 6. Tuna miradi ya kimkakati ya kuibrand KCBL. Moja, tunaungana na CRDB kushare platform na network yao. Wateja wetu wataweza kupata huduma kupitia agency, wakala, ATM, sim banking na sim account. Lakini hizi tunazifanya, tunaungana kwa maana ya platform ya kushare network. Lakini experience, branding na look, kila kitu kinakuwa KCBL. Kwa hivyo tutazindua hivi karibuni KCBL Visa Card, KCBL account zitakazoweza kupata access, yani mtu anaweka hela yake KCBL, anafungua account KCBL, lakini transaction zinafanyikia kwenye shared platform. Lakini pia kwa hivyo hizo process ziko mwisho. Tutakuwa na USSD code, tumeshaomba leseni TCRA kwa ajili ya mobile banking ya KCBL. Tuna upgrade core banking system yetu ili iweze kuongea na system zingine pia, na tumeshaongea na core banking system vendor. Tuko katika mchakato wa kuifanya KCBL kuwa benki ya taifa ya ushirika. Nashukuru pia mwenyekiti ataliongelea hili, bodi juzi tumekaa na tumelibariki. Na kwa hatua za awali tutafanya private placement na tumeshaandaa prospectus ya matarajio, waraka wa matarajio kwa miaka 5, na tutaenda katika maeneo ya kimkakati. Tunafikiria kutembelea Danida, tutatembelea CRDB tena, tutatembelea Rabobank na AFDB ili waweze kuwekeza zaidi. Lakini
Hujumu benki ambao bado hawajakamatwa na kuwekwa chini ya vyombo vya usalama ili waweze pia kurejesha fedha zetu. Kwa hiyo tunao watu wachache ikiwemo aliyekuwa afisa mikopo wa benki yetu Bwana Ombeni. Tungeomba pia mtu huyu pia tuweze kumpata ili tuendelee na utaratibu wa kiuchunguzi vizuri zaidi. Tunaomba pia serikali yako kupitia wizara yako Mheshimiwa Katibu Mkuu utusaidie hasa katika kutoa msukumo kwenye eneo la kutusaidia vyama vya ushirika viweze kuona umuhimu wa kuwekeza ndani ya benki yao. Tunafahamu mrajisi wa vyama vya ushirika alishavishauri vyama na kuvielekeza viweze kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua hisa ndani ya benki hii. Tungeomba eneo hili pia liweze kuendelea kusisitizwa na kutolewa elimu, kwa sababu pengine elimu na uelewa katika eneo hili pengine inaweza ikawa ni mdogo, lakini kupitia forum za kitaifa ambazo wewe tunafahamu unazo ungeweza kusaidia zaidi pamoja na mrajisi wa vyama vya ushirika.
Lengo la benki yetu ni kuhakikisha kwamba tunamkomboa mwanaushirika, na zaidi sasa katika kumkomboa mwanaushirika lazima tutengeneze mazingira ambayo sasa yatarejesha imani kwa mwanaushirika kwenye benki yetu. Kuna kitu hapo katikati, wimbi lilipita, kama wimbi lilipita na vitu kama hivyo vilitokea, lakini sasa tunataka sasa kurejesha imani. Tutarejeshaje? Ni sisi kufanya vitu vyetu katika swala zima la kutaka sasa kuwa tunataka kuyaona matokeo. Sasa matokeo yanatokana na nini? Yanatokana na sisi wenyewe staff wa KCBL, kazi tunazofanya za kila siku, mazingira mazuri, namna sasa ya kuwavuta wateja wetu waendelee, lakini pia kuwatafuta wateja wengine wapya, lakini siku ya siku sasa tuone ile tija kwamba tu kweli benki sasa imeanza, lakini mambo tunayaona kwa kweli. Kwa hiyo hilo nawaachia kama mtihani kwamba ni kwa namna gani sasa sisi tutaifanya benki yetu sasa ionekane ni benki yetu, lakini hilo tutalifanyaje, ni kwa namna gani sasa na ninyi. Ndio maana nasema kwamba KCBL tunao bado mtihani mkubwa wa kuhakikisha kwamba watu wanatufahamu huko waliko ndani na nje ya nchi.
Najua kwamba hatuwezi kuanza mara moja tuseme kwamba tuwe na matawi nchi nzima. Hapana, twende taratibu taratibu. Tutafungua matawi lakini kwa mwendo ambao sisi tutakuwa wenyewe pia tunakaa chini, tutajitathmini, tunaona kama tunaweza. Kwa hiyo nia yangu mimi na lengo langu ni kuona baada ya muda mfupi, lakini kadri tutakavyoweza tuwe na matawi mengi. Lakini matawi mengi sio hoja tu. Tunaweza kuwa na matawi machache. Mipango yetu tuwe tumelenga kuhakikisha kwamba mteja wetu popote pale alipo anapata huduma yetu bila hata kuwepo kwa tawi, si ndio? Tunaona namna gani tutakavyowasiliana na wenzetu tuweze kuona mambo yanaharakishwa, lakini ndio liende sambamba na hawa watu. Kuna watu tunawatafuta, nasikia wakisikia tu hivi, nasikia hata leo hivi nimekuja hapa, nasikia watapata habari baadaye, katibu mkuu kaja. Lakini mimi niwahakikishie hawa tutawapata, hawa tutawapata, niwahakikishie tutawapata. Labda wamuombe Mwenyezi Mungu wafe, hapo sawa. Wakishakufa hatuna haja zakidi, lakini hata akishakufa siku anakufa, hata kwenda maziko tunaenda tunatafuta chepe iliyojaa udongo tunawatupia kwa hasira, alafu tunamaliza hasira zetu, sisi tunaendelea na maisha. Lakini la msingi hakuna mtu anaweza akajificha hapa nchini au nje ya nchi tusimpate. Ah, jamani, ninyi tuachieni, tuachieni. Sawa. Yes, asije akajiona bwana mjanja sana kwamba katushinda eti machimbo. Utakubaliji? Na wale ambao tumseme wazi kabisa, kama kuna wateja wote waliokuwa ndani ya KCBL na huko nyuma kama walitumia ujanja ujanja wakapata pesa zetu na faida juu, na sisi nafasi nzuri ya kuambia bwana, turudishie pesa yetu, hapa haikwenda vizuri. Akikataa basi tunaenda kufuata kwenye taratibu za kisheria. Lakini mtu yeyote kama alituibia, hatuwezi tukamwacha tu. Mtu unapewa tu eti faida kila mwezi, wewe unapewa tu kila mwezi kila mwezi, alafu hela nyingi, alafu baadaye unakuja tena kutudai unataka na nyongeza. Ah bwana, kwani wewe nani? Labda uwe Mungu. Yaani kama mwanadamu tutakwambia turudishie hela zetu. Mkiona anazembea zembea ninyi niambieni, mimi najua mbinu. Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.